Kuelekea msimu huu wa tatu, napenda kuwataarifu mambo yafuatayo. Pugu Marathon mwaka huu itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2025 katika viwanja vya Hija Pugu kuanzia saa 12 asubuhi. Tunapenda kuwatangazia wananchi wote na washiriki wote kuwa kutakuwa na huduma za afya na zitatolewa bure. Hivyo tunaomba watu wajitokeze kupima afya zao. Pia tunawatangazia wote wenye mapenzi mema kuja kufanya matendo ya huruma kwa kutoa damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wenye uhitaji wa damu. Mbio za msimu huu zitakuwa za umbali kama ifuatavyo. Kwanza zitakuwepo za kilomita 2.5, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Malengo ya Pugu Marathon msimu huu wa tatu mwaka 2025 ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kwa ajili ya kuendeleza kituo cha Hija Pugu. Pili, kuendeleza shule ya sekondari ya Pugu kwa kuboresha maktaba na nyumba aliyoishi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya kwanza. Tatu, kufanya matendo ya huruma katika hospitali zetu za Dar es Salaam. Na nne, kujenga afya zetu kupitia mazoezi ya mwili. Katika msimu wa pili wa mwaka 2024 tulifanikiwa kupata shilingi milioni 160 kutoka kwa washiriki na wafadhili mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa majitoleo yao. Katika majitoleo haya, fedha hizi zitatumika katika maandalizi ya msimu wa tatu wa Pugu Marathon 2025 na zitakazobaki zitakabidhiwa kwa wafuatao. Kiasi cha shilingi milioni 2 zitakuwa ni kwa ajili ya kununua vitabu kwa ajili ya shule ya sekondari Pugu ambayo tutakabidhi leo. Ni shule ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifundisha, shule ya historia. Kiasi cha shilingi milioni 3 tutatoa kwa ajili ya matendo ya huruma katika kituo cha afya Pugu Kajiungeni kwa ajili ya ununuzi wa mashuka. Kiasi cha shilingi milioni 10 zitatolewa kwa ajili ya kuendeleza kituo cha Hija Pugu. Waalika waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na washiriki wote. Na afya ni zawadi ya Mungu, kwa hiyo huna budi kuitunza, na ni kati ya mahitaji ya binadamu kwamba tuna mambo mengi. Kwa mfano, tuna mahitaji ya kisaikolojia, tuna mahitaji ya kiroho, lakini vile vile tuna mahitaji ya kimwili. Ukiumwa lazima uende hospitali, na tunaangalia kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza kuhatarisha afya, vile vile magonjwa ambayo hayaambukizi ambayo sasa yanashamiri, ugonjwa wa moyo, vitu kama hivyo, ambapo kupitia mazoezi ambayo ni hitaji muhimu vile vile la binadamu huyu aliyeumbwa na Mungu.